Kwanza mpaka sasa hivi sidhani kama klabu imeconfirm swala la Dejan kuondoka. Ukitoa posti yake ambayo ameiposti, lakini kama atakuwa ameondoka it's okay. Tumelipokea kwa sababu Dejan sio mchezaji wa kwanza kuwapo Simba. Walikuwepo wachezaji wengi na ambao tuliwapenda, walikuwa ni vipenzi vyetu, wakina Emmanuel Okwi, wakina Kagere, wakina Mugalu, wakina Miquissone, lakini leo hatupo nao kwenye klabu yetu. Kwa hiyo mimi ambacho namuombea, namtakia kila la heri. Ni taarifa ambayo imetoka leo mchana kwenye peji yake mwenyewe Dejan, lakini haikutoka rasmi kwenye peji ya club. Kwa hiyo itakuwa confirmed vizuri kama itatoka kwenye peji ya club na watathibitisha hilo. Lakini mimi kama mimi nimelipokea na nimelikubali kama lina ukweli ndani yake kupitia peji yake, basi mimi nimtakie kila la heri. Na umesema kauli mbiu yetu ilikuwa ni mlete mzungu. Sisi kauli mbiu yetu ni hatukamatiki, hatuzuiliki. Hiyo ndo kauli mbiu ya wana Msimbazi, hatukamatiki, hatushikiki. Hiyo ndo kauli yetu ambayo tupo nayo msimu huu hapa. Ya, mlete mzungu ilikuwa ni kama kibwagizo fulani ambacho of course kilitrendi, watu walikipokea na nini hivyo yani.
Unadhani labda jinsi ya ukubwa wa mapokezi yalopokelewa Mzungu na kiwango alichokionyesha labda viliendana?
Mimi nadhani mimi ni mtu ambaye naelewa nini maana ya football, naelewa nini maana ya mchezaji na nini. Ni mchezaji ambaye ulikuwa ukimtazama, kwa mtu ambaye unaelewa maana mchezaji unasema ya kuna mchezaji. Ukizingatia Dejan yeye ni raia wa kigeni hapa Tanzania, hakupata nafasi, lakini pia alikuwa pia anapewa nafasi na mwalimu, anacheza dakika ngapi dakika ngapi hivyo. Lakini mimi naamini kwamba kama angeendelea kuwepo Simba basi tungekuwa na mchezaji mzuri zaidi. Siwezi kukijaji kiwango chake kwa mechi tatu ambazo amecheza ama nne ambazo amecheza, kwa sababu ni mchezaji wa kigeni, mazingira, uzoefu wa wachezaji wenzie kambini na nini na nini inakuwa kidogo mtihani. Mimi binafsi yangu kwangu alikuwa ni mchezaji mzuri na muda ungeeleza zaidi. Kwa mimi nilikuwa sina mashaka naye. Yaani mimi mmoja kati ya shabiki yake, mimi nilikuwa shabiki yake mkubwa.
Okay.
Yeah, hivyo yani. Kwa hiyo siwezi kumjaji kwa zile mechi ambazo amecheza nne na nini na nini, lakini kama mtu ambaye unaelewa mchezaji, unajua nini maana ya mchezaji, unaweza ukamuelewa na ukamuelewa Dejan alikuwa ni mchezaji wa namna gani. Yeah.
Umezungumza kwamba Dejan si mchezaji wa kwanza kuondoka Zanzibar, na mimi nakubaliana na hilo, na wachezaji wengi kuondoka Simba na wachezaji wengi walioondoka Simba wameacha mapengo. Labda pengo la Dejan kwa kikosi cha Simba unaliona wapi?
Sidhani kama kuna mchezaji ambaye aliondoka Simba likaachwa pengo.
Miquissone,
Aliondoka Chama tukaendelea kucheza, akaondoka Miquissone, akaondoka Okwi. Kwa hiyo sidhani kama kuna mchezaji ambaye aliondoka kwa sababu ameondoka Miquissone, tumefika robo finali kombe la shirikisho bila Miquissone wa hivyo yani. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nadhani sidhani kama kuna mtu ambaye aliondoka Simba, hakuna mchezaji ambaye ameondoka Simba likaachwa pengo. Kwa hiyo binafsi yangu mimi kama ameondoka basi inshallah namtakia kila la heri, lakini sidhani kama kuna pengo lolote ambalo limeachwa.
Kama uongozi utamrejesha mzungu mwingine, so Dejan ambaye tumemzoea, je, kwa upande wa mashabiki mtampokeaje?
Mimi mchezaji yote ambaye anasajiliwa na klabu yangu huwaga naamini kwenye kile ambacho kimefanya na klabu yangu, sababu mimi nina imani kubwa sana na viongozi kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo mimi sina mashaka, sisi watuletee Mjapani, Mkorea, Mchina, sisi tutapokea. Sisi hatuna noma. Hatuna noma kabisa. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa timu yako na jinsi inavyocheza unaiona wapi?
Watu kwanza, mashabiki wa Simba, tuendelee kupambana, tusupport timu, lakini pia Simba unaiona inacheza hapa na Kapanga mashindano, amini mechi za kirafiki, sio Simba ambao utakwenda kuiona kimataifa. Kwa hiyo Simba imekuja nyumbani, Zanzibar ni nyumbani. Simba imekuja huku kwa nia ya kucheza mechi za kirafiki, lakini Simba pia tumekuja kuikabidhi kwa watu wa Zanzibar, kwa sababu asilimia robo tatu ya wana Zanzibar ni Simba. Kwa hiyo Simba inapokuja huku ni nyumbani, na sisi tuna imani sana na watu wa Zanzibar. Tunaamini watu wa Zanzibar wakisema ndio ni ndio, wakisema no ni no. Kwa hiyo sisi tunawaamini watu wa Zanzibar, watu wa Nungwi, popote maeneo yote ya Zanzibar. Simba ni ya kwao, waipokee. Kama kuna lolote baya Basi wana Zanzibar walishughulikia kwa sababu sisi tunawaamini. Kwa hiyo Simba imekuja huku kuja pia kuwasalimia ndugu na marafiki wa mashabiki kuja kuiona timu yao, lakini pia wazee pia kuja kuwaona vijana wao. Kwa hiyo mashabiki tuendelee kusupport timu yetu, naamini kabisa tutakuwa na mwendelezo mzuri.
Tumekuona mara kwa mara timu ikija Zanzibar unakuja, labda kwa upande wa Zanzibar sasa ni kitu gani ambacho kinakuvutia?
Yaani mimi navutiwa kwa sababu asilimia 95 mashabiki wa Zanzibar ni wa Simba. Lakini pia unaona uwanja umejaa, mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Kitu ambacho kinanivutia ni ukarimu wa wana Zanzibar. Moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa zaidi kwa watu wa Zanzibar ni ukarimu wao. Basi ni watu ambao wakikujua wewe ni mwana Simba mwenzao watakukarimu. Mimi nimekuja Zanzibar lakini nakula, nalala sehemu nzuri, na nenda popote ninapotaka, wala situmii hata shilingi 10 yangu. Ni ukarimu wa wana Zanzibar na watu ambao wananifuatilia na watu ambao wananiheshimu. Hivyo basi tunaishi hivyo. Kwa hiyo binafsi yangu mimi ukarimu wao ndio kitu ambacho mimi kinanivutia. Ni wakarimu sana na ni wa kweli.
Umeshakunywa urojo Zanzibar pamoja na pweza?
Nikitoka hapa nitaenda kunywa urojo. Nimekula leo mikate ya Kingazija. Leo mikate nimekula, ila nikitoka hapa kwenye mechi tukutane Forodhani.
Nikushukuru sana, karibu Zanzibar.
Asanteni sana.
Hakuna matata.
Kabisa kabisa.